Wa bodaboda, akina mama mboga, wanabiashara wadogo wadogo, kwa sababu siku ile tulikuwa tunaomba kura, tulisema tutasimama na watu ambao maisha yao na uchumi wao uko chini kidogo, ili tuwainue wainuke wakae kama wale wengine. Na tukasema hiyo inaitwa bottom up, inaitwa bottom, inaitwa bottom, inaitwa bottom, inaitwa bottom. Tukasema kitu ya kwanza, siku ile tulichukua serikali, bei ya unga ilikuwa juu kidogo 240. Tukasema tung'ang'ane nayo tuteremshe, tumeteremsha kidogo, imefika 150 hapo, 140, na bado tunaendelea kung'ang'ana na unga. Lazima unga ishuke ikuje chini ya shilingi 100, na hiyo ndio itasaidia wananchi wa kawaida kujidumu kimaisha, kupata riziki na kupata chakula kwa familia, ndio kusiwe na watu wanalala njaa. Tukasema hiyo ndio bottom up. Vile vile tukasema hivi, tukasema bei ya petroli ilikuwa juu 2022, tumeng'ang'ana nayo imetoka pale 217 per liter, tumeiteremsha imekuja 165, lakini bado tunang'ang'ana na kuiteremsha. Lazima bei ya petroli na bei ya mafuta ishuke ili mwananchi aweze kujimudu. Mwanyita, tukasema hiyo bottom up vile vile. Watu wengi wa Kenya wakiwemo watu wetu wa Mlima Kenya ni wakulima. Tukasema bei ya kahawa ilikuwa chini, tukasema tutang'ang'ana kuinua bei ya kahawa. Siku ile Rais William Ruto amechaguliwa, kahawa yetu sisi wakulima wa Kiambu, wakulima wa Murang'a, wakulima wa Nyeri, wakulima wa Kirinyaga, wakulima wa Embu na Meru, kahawa yetu ilikuwa inatoka shilingi 50 kwa kilo, shilingi 40 kwa kilo, ukiwa na bahati shilingi 60 kwa kilo. Leo hii tunavyozungumza, baada ya miaka miwili, kahawa yetu hapa Kiambu na Mount Kenya tunauza 120, 130, 140, na kule Embu na Kirinyaga imeanza kusonga ikielekea 150 shillings per kilo. Na tukasema hiyo ndio inaitwa bottom. Tukasema hiyo ndio inaitwa bottom vile vile. Na hapo niseme ya kwamba ile target tulikuwa nayo ya kahawa already tumefikisha target, kwa sababu tulisema tutatoa kahawa shilingi 50, shilingi 40, tupeleke shilingi 100. Already tumepita hiyo target na tunataka kuipandisha hata zaidi ifike shilingi 200 ikiwezekana kwa kilo. And I want to announce here, nikiwa Kiambu today, that the prices that we are enjoying for coffee are the highest prices ever in 35 years. Hiyo bei hatujawahi fika hapo. Na kwa hivyo vile vile tunaendelea kusukuma majani chai. Ilikuwa average price 44 shillings per kilo, sasa tumeisongesha imefika 64 shillings per kilo. Tunataka tuisongeshe ifike 100 shillings kwenda juu. Tukasema hiyo ndio bottom up, hiyo ndio bottom. Jambo la tatu tukasema hivi, watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, watu ambao wanafanya biashara ya chini, wale ambao ni wachuuzi, akina mama mboga, Wanaume na wazee na vijana ambao wanauza mali mali, wale ambao ni wadogo wadogo, tutahakikisha ya kwamba hawataendelea kuuza bidhaa zao kando kando ya barabara, wakinyeshewa na mvua, wakipigwa na jua, wakipata vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Tutawajengea masoko hii ambayo itakuwa soko ya kisasa, masoko ambayo tumeanza kujenga sasa katika Jamhuri ya Kenya ni masoko zaidi ya 400, 400 markets. Hapa Kiambu peke yake tuko na masoko 29 katika kaunti ya Kiambu, na hapa Gatundu North tumeanza ujenzi wa masoko matatu ambayo yameanza sasa hapa Kiamwangi, Kamwangi na Gatukuyu na Gakoe, na tutajenga hata masoko mengine. Tukasema mama mboga akitoka kuuzia kando ya barabara, mtu ya biashara ndogo ndogo, mchuuzi aache kuuza kando ya barabara, apate soko mzuri mahali kuna vifaa vizuri. Kwa mfano, katika kila soko kuko na cold room, mahali mama akiuza nyanya, sukuma wiki, cabbage, carrot na haijanunuliwa yote, anaweka kwa barafu ama cold room, alafu anaendelea kuuza kesho, kesho kutwa, siku hiyo ingine, mpaka siku ile stock itamalizika. Tukasema hiyo ndio bottom, hiyo tukasema ndio bottom, tukasema hiyo ndio bottom, tukasema hiyo ndio bottom. Masoko ambayo tunajenga hapa Gatundu South, Gatundu North, katika miezi miwili ijayo tutakuwa tumekamilisha yote. Mimi mwenyewe ama rais tutarudi hapa kuyafungua. Kwa kila soko kuna mahali ambao wakina mama wetu ambao wako na watoto wachanga, watoto wataenda wakae pale na wale ambao wanawatunza, mama aendelee na biashara yake kwa soko. Mtoto akisikia njaa, mama anatoka kwa soko dakika kidogo, anaingia kwa lactation room, ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na biashara yake. Tukasema hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom, si namna hiyo? Vile vile hii soko ambayo tunajenga iko na playing area, mahali ya watoto kuchezea, wale ambao ni watoto wadogo. Hii soko ambayo tunajenga katika ghorofa ya juu iko na ICT hub, mahali vijana wetu na wanabiashara ambao wanajua kutumia kompyuta watapewa computers za kutosha zaidi ya 100 ziwekwe internet. Mwanabiashara inaenda hapo, kompyuta ziko, serikali imeweka internet, hakuna maneno ya bundles. Atafute soko ya bidhaa akiwa hapo, na vijana wetu watafute kazi kupitia mitandao. Kuna kazi nyingi vijana wengi siku hizi wanapata kwa mitandao, kama speech writers, kama script writers, kama web designers, kama app developers. Na tukasema vijana wetu kupitia masoko haya watakuwa na ICT hub, wajitafutie riziki pale, watafute kazi za kimtandao. Wazee wetu watafute soko ya bidhaa yao kwa internet ya serikali ambayo haitalipishwa. Hii masoko itakuwa pia na hall, social hall ya kufanyia mikutano ya wanabiashara ambao wanafanya kazi pale. Iko na boardroom mahali watafanya biashara yao kama wale wanabiashara wakubwa wakubwa ambao wako na maboardrooms huko Nairobi. Tukasema hiyo ndio bottom, Hiyo ndio bottom, na hiyo kazi inaendelea. Nimesema hapa Kiambu 29 markets ongoing, many are being planned, many more. Tuko na program ya affordable housing imepatia vijana wetu nafasi ya kazi. Program ya affordable housing katika Kenya imepatia vijana zaidi ya quarter million, 250,000 kazi ya muda kama plumbers, kama carpenters, kama masons, kama quantity surveyors, kama engineers, na kazi ambazo ni kazi za ujenzi, kazi ya muda na kazi pia ambayo ni ya muda mrefu. Na tukasema hiyo ndio bottom up. Na hiyo kazi katika affordable housing sio tu kazi pekee ambayo tunatafutia vijana wetu. Nimesema tunawatafutia vijana kazi mtandaoni, tunawatafutia vijana kazi kwa ground, kwa mijengo, tunatafutia vijana kazi ya wale ambao wamesoma. Tunatafutia vijana wetu walimu tunaandika, polisi tunaandika, prison tunaandika saa hii. Na hii serikali katika miaka miwili imeandika walimu wa 76,000, 76,000 in 2 years, the highest number of teachers employed by one single administration in 2 years. Kwa hivyo tunakazana na ile kazi ambayo mlitupatia, na hiyo ndio bidii yetu. That's where our focus is, kutafutia vijana wetu kazi, kujengea wanabiashara wetu masoko mahali pazuri, barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama. Natangaza leo, Mungu ametujalia, kwa sababu ile hali ya uchumi ambayo tulikuwa tunang'ang'ana nayo imeanza kuonyesha dalili ya kuimarika. Sasa tuko na pesa ya kutosha ya kuzindua barabara zetu zote ambazo zilikwama, zikiwemo barabara za Mau Mau, na mimi nawahakikishia zitajengwa, zitakamilika kabla ya uchaguzi wa 2027. Na sisi tunajua lazima tujenge barabara hizi, kwa sababu tusipojenga tutakuwa na hatia mbele ya raia. Kwa hivyo barabara zetu, all the stalled road projects including Mau Mau roads will be revived, built and completed in the next 2 years before the next election. Stima, mahali stima haijafika, tuko na last mile program hapa Gatundu North, connectivity iko chini. Tutahakikisha kwamba tumeongeza nyumba zetu ambazo ziko na stima hapa Kiambu na Gatundu North na sehemu zingine za Kenya. Mwisho tukasema hivi, tukasema lazima tutafute njia hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo, hata tukiwajengea soko, hata tukiwasaidia na njia zingine kama training ya bodaboda, bado wanahitaji capital kidogo ya kuendesha mambo yao. They still require some capital to run their affairs. Small scale traders, mama mboga wanahitaji pesa kidogo ya kuongeza stock ile wataingia nayo katika modern market ambayo tunajenga. Neguo kana teguo, neguo kana teguo. Siku ya leo tuko hapa kuinua hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo, wakiwemo watu ya bodaboda, wapate stock, wapate pesa ya kuendesha kazi yao ya ambayo inawaletea riziki ya kila siku. Na tukasema hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Lakini nasikia kuna watu wengine wanasema tuachane na hiyo maneno. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kujenga barabara, tuendelee kujenga masoko, tuendelee kuweka stima, tuendelee kutafutia kina mama Na vijana na watu ya bodaboda pesa ya kuendesha biashara. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kutafuta soko ya kahawa na majani chai na maziwa. Tuongeze bei ya maziwa kwa sababu ilikuwa 37 wakati umeingia, sasa KCC inanunua na 50. Tunataka tuisongeshe juu kidogo kwa sababu inawezekana hiyo bei ya sasa tuiongeze ifike 60 ama hata 70. Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu wanatuambia tuingie kwa siasa. Kuna watu wanatuambia tuanze mashindano ya siasa. Kuna watu wanatuambia tuachane na hiyo kazi ya wananchi, tuanze kusema ni nani atakuwa rais, nani atakuwa governor, nani atakuwa mbunge, nani atakuwa MCA 2027. Tuanze kusema saa hii. Mnakubaliana na hiyo maneno? Sio ni kupoteza network kabisa. Nataka nitangaze nikiwa hapa Gatundu North. Sisi kama serikali tunajua ya kwamba tuko na mtihani mkuu kwa sababu ya ile ahadi tuliambia wananchi wa Kenya. Kuna yale ambayo tumetimiza mpaka sasa, lakini kuna kazi kubwa zaidi ambayo bado hatujatimiza. Lazima tung'ang'ane nayo ili tuikamilishe katika miaka miwili na nusu ambayo inakuja. Na tunajua hapo mbele tuko na mtihani wa kuulizwa, mlisema mtaongeza bei ya kahawa ifike hapa, imefika wapi? Mlisema mtaongeza barabara, umeongeza kilomita ngapi? Mlisema bei ya maziwa itaongezeka, imefika shilingi ngapi? Mlisema mtatujengea mahali pa heshima pa kufanyia biashara, mumejenga masoko mangapi? That is the competition that we are having as government of Kenya. We are competing with our manifesto. We are competing with the promises that we made to the people of Kenya to make sure that we fulfill as many promises as possible, because it is possible for a government to be elected on the basis of a manifesto and live to the fulfillment of that manifesto. Tuendelee tusiendelee?